Leo nataka tuzungumze kuzika, tuzungumzie mazishi kidogo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ninavyofahamu, ninavyokumbuka mie, ninavyojua na ndivyo sawa, hakuna mtu hajafiwa hapa, sote tumefiwa. Na ukitaka kuyajua vizuri haya utajua tu kama mwanadamu yoyote, ukiwemo wewe, ndugu zako na jamaa zako walio hai hawafiki hata robo ya walokwisha kufa. Yaani watu wako wengi washakufa duniani, unao wachache. Kama hili hulijui, jiulize wewe ni nani, mtoto wa nani, anta man, ibnu man, ibnu man, wewe ni mtoto wa nani na nani? Ukiwa utabahatika aliye hai mpaka leo, kama ni bahati yako, atakuwa ni babu mzaa baba, kama ni bahati pia. Lakini kuna watu wengi hapa hata babu zenu waliowazaa wazazi wenu pia hamkuwaona. Huyo baba alokuzaa ana baba yake, huyo babu ana baba yake. Imekwenda nasli kwa sura hiyo mpaka kwa Adamu alayhi salatu wassalam. Watu wako wengi wako akhera. Nataka nizungumze mazishi. Ayuha alikhwa, tajhizul amwati ibada walaisat biada. Shughuli yote ya mazishi toka mwanadamu anakufa mpaka anazikwa, zile shughuli zote ni ibada na wanaozifanya wanalipwa. Kila shughuli inayoendelea msibani kimsingi ni ibada, na watendaji wa ibada hiyo wanalipwa. Imegeuka hali, wafiwaji wengi, Waislamu wengi wamegeuza ibada ya mazishi kuwa ada. Limetolewa jambo kwenye sura ya kuabudu, limeletwa kwenye sura ya ada. Ada mnaijua, ada ni yale mambo ya kawaida ya kuishi ambayo ukifanya hulipwi dhambi wala hulipwi thawabu, ndiyo ada. Nawapa mfano wa ada. Mwanadamu akiwashwa mwilini, mahala popote kwenye mwili pakikuwasha, dawa yake ni kujikuna. Kila mtu anajua hivyo. Panapowasha mwilini huwa panakunwa. Ichi kitendo cha kukuna mwili sio ibada, hiki ni ada. Ukijikuna hupati thawabu, ukiwacha kujikuna hupati dhambi, kwa sababu kujikuna sio ibada, ni ada. Binadamu akifurahishwa, ikifika mbali furaha yake huwa anacheka, na sote tunacheka hapa. Kule kucheka sio ibada. Ukicheka hulipwi kitu. Kucheka ni ada, amrun tabii, ni jambo la kimaumbile tu, mtu akifurahika acheke. Hayo ndiyo mambo ya ada. Mambo ya ada ni wewe kuamua, leo nivae shati la mikono mirefu au la mikono mifupi, hiyo ni ada. Sheria imetaja kwa ujumla, usende uchi, marufuku kwenda uchi. Ya bani adama kad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum warisha. Allah kasema msende uchi, mvae nguo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema uvae, ukishavaa uweke kofia, alafu baada ya hapo shati mikono mirefu. Hakuna aya ilosema nivae juba hili. Aina ya uvaaji bora sijaenda uchi ni ada, hiyo ni ada. Sasa yaondoeni mazishi kwenye sura ya ada, mialete kwenye sura ya ibada. Mjue ukenda msibani unakwenda kuabudu na unalipwa. Watukufu wa Islam, lipo tatizo. Tatizo lililopo ni kwamba Waislamu wengi wakenda msibani hawajui kazi yao pale msibani ni nini. Anakwenda mtu kwenye msiba, lakini wallahi alazim hajui akifika msibani kazi yake yeye kimsingi ni kitu gani. Amekwenda tu, na kwa sababu hajui kazi yake haifanyi. Ndio ukawaona watu wengi kwenye msiba wapo chini ya miti, wanatia stori zao, wamekaa vigurupu, wanaongea mambo yao, mengine ya mpira, mengine ya siasa, mengine ya ujinga, na yuko msibani, yupo kwenye jambo linaitwa mauidha. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, kafa bilmauti waidha. Kifo ni mauidha makubwa. Ukienda msibani unakwenda kwenye mauidha, ukienda msibani unakwenda kwenye ibada. Lazima ujue kazi yangu mimi msibani nini. Wa hahuna aqul lakum Falhaqu walhaqu aqulu in kunta la tadri ma hiya alwajib, ma hiya alwajibat, wa ma hiya sunan, wa ma huwa almuhimma alladhi huwa alayka inda hudhuri almusiba walmasaib, la hajata laka ila tawajjuhi ilayhi. Nakwambieni kweli, ukiwa hujui kazi yako msibani, yani nakwenda msibani kufanyaje? Kwenda msibani na kutokwenda, bora kutokwenda. Afadhali ushughulike na shughuli zingine, maana utakwenda mahala ambapo watu wanaabudu, wanalipwa, wewe utakwenda poteza muda, hutolipwa. Sasa ni bora usende, bora ukashughulike na mambo mengine. Umekosa thawabu za msibani, kashughulike na mambo yako mengine, huko utalipwa. Watukufu wa Islamu wenzangu, mambo ya lazima msibani ni manne, na nyinyi yote mnajua, ambayo sura yake ni fardh ala sabili alkifaya. Kuna mambo mane msibani, hapo sio haja yangu, nataka nikuoneshe kazi yako msibani. Awaluha ghaslul mayit, la kwanza ni kumkosha maiti. Maiti akifa kwa maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anatakiwa kukoshwa. Hadi mjue kazi ya kuosha maiti haiwahusu. Yani ukienda msibani, ghalibu we kuosha hakukuhusu. Maiti anakoshwa na watu wake wa damu, watu wake wa ndani. Sheria imesema maiti anakoshwa na wenyewe wa nyumbani. Akifa mtoto akoshwe na babake, akifa baba akoshwe na mwanawe. Imekwenda mbali, kama atakufa mke, wanawake wanaostahili kumuosha hawapo, akoshwe na mumewe, mume aingie akamkoshe mkewe. Na kama kafa mume, wanaotakiwa kumkosha kisheria hawapo, aingie mke akamkoshe mumewe, alimradi maiti akoshwe na wenyewe. Maladhi yani hadha? Inna almayita yataadha mimma yataadha minhu alhayyu. Hadha lisanu nabii alkarim. Maiti anachukizwa na yale yale yanomchukiza akiwa hai. Yale mambo ambayo ungemtendea maiti akiwa hai yakamuudhi, ukiyatenda baada ya kifo chake pia anaudhika. Usimuudhi baada ya kufa kwake. Maiti mwanadamu kabla ya kufa asingekuwa radhi auache mwili wake uonwe na watu ovyo. Mtu kwenye uhai wake, na nyote mko hapa, nani unaridhika hapa mwili wako ukae hadharani waje watu wautizame? Anataka nani mambo hayo? Ndio maana sheria inataka wawe watu wa ndani, ili zile aibu watakazoziona wanaweza kuzistiri. Hawezi mtu kutoa aibu ya baba yake, hawezi kutoa aibu ya mama yake. Msiwaite watu kukosha wazee wenu, wakosheni wenyewe. Watu hawakoshi watu wao. Unamwita mtu huko, anakuja kumkashifu baba yako, anamvua nguo mzee wako, anamvua nguo mama yako. Wewe una kazi gani na ndo kazi yako hii? Ndugu Waislamu, mimi nimeshakosha maiti wengi, siwajui hisabu yao. Nimefahamu kwamba binadamu anakufa vibaya na aibu chungu mzima anakuwa nazo, na wakoshaji itabidi wazione. Na ikiwa si watu wema watakwenda kutangaza aibu za mtu huyu. Kosheni maiti wenu wenyewe. Jambo la kuosha maiti, watu wote walokwenda msibani sio kazi yao, ni kazi ya wale wafiwa walioko ndani. Hii ndiyo kazi ya kwanza na haikuhusu. Hapa nisimame kidogo. Kuna watu hamkoshi maiti wenu kwa sababu mbili, na zote mbaya. Sababu ya kwanza ni uoga. Kuna watu kwa hulka anaogopa kukaa mbele ya maiti. Pana watu wanaogopa kumtizama maiti. Usiogope, kwa sababu na wewe ndio maiti wa baadaye. Mtizame leo na wewe utatizamwa kesho. Hii sababu haina maana, ni katika sababu za kisheitani. Wengine hawakoshi maiti wao kwa sababu wanaamini hivi, kazi ya kuosha maiti inahitaji ilmu kubwa sana. Kuna elimu kubwa ya hali ya juu inahitajika kwenye kuosha maiti. Ziko dua za kusoma, yako mambo ya kufanya. Hapa ni bora nikawaambia wazi kupitia mimbari hii. Waislamu, kupitia mimbari hii mtoke mkiwa wajumbe, mkawaambie watu Tanzania nzima, hakuna dua yoyote ya kuoshea maiti. Mtu yoyote atakayesema kuna dua uisome ndiyo maiti kakosheka, muongo, hakuna dua hiyo. Adabu Ya elimu inataka niseme sijaona hapo mahali. Adabu hii naivunja. Naivunja hapa hapa. Hakuna dua hiyo, atoke msomi atakako. Hakuna mahala pemeandikwa mtu hakosheki mpaka usome dua hii. Walhasil, hakuna dua ya kuoshea maiti. Maiti anakoshwa kwa maji tu. Tena hata kama mtamchukua mkamzamisha kwenye pipa la maji, maji yakimuenea mkimtoa, kashakosheka tayari. Mara nyingi wale watu mlowapa kazi ya kuosha maiti wenu na kukashifu aibu za wazee wenu, na mara nyingi sana watu wazima, mimi nina tabia kuwa sioni haya kwenye haki. Wakoshaji wengi mitaani ni watu wazima na tumeshakosha nao. Ukiingia naye kwenye chumba cha kuosha maiti, huyo mtu mzima, wakati wa harakati za kukosha zile, utamuona anatikisa midomo yake. Midomo ina yuhariku shafatai kaannahu yad'u, utaona midomo inacheza, ndo utakapojua ala, kumbe kuna dua zinasomwa hapa. Unaona mzee anatikisa midomo huyu, muongo, hakuna dua. Anakubabaisha ili wewe siku nyingine usimkoshe mzee wako. Muongo, hakuna dua yoyote. Kazi ya kwanza ni kumuosha maiti, na wafiwa mlokuja watu wote sio kazi yenu, ni kazi ya watu mundani wanaomuhusu marehemu. Jambo la pili, baada ya kuoshwa maiti hutiwa sanda. Ndugu Waislamu, kanuni, waliomkosha maiti ndo wale wale wanaomtia sanda, wale wale watu wake wa ndani. Nyinyi umati mko nje, maiti anakoshwa ndani na ndugu zao, anavishwa sanda na ndugu zao wa ndani. Nyie mpaka sasa hamjashughulika na kitu. Msibani umekuja kufanyaje? Maana maiti kaoshwa, wewe hukuosha, sio kazi yako. Ameshatiwa sanda, wewe hukumweka sanda, sio kazi yako. Tayari mawili yamekwisha. Kazi yako wewe ilokuleta msibani ni kitu gani? Naruka jambo la tatu na kwenda jambo la nne, adafnu. Kazi ya nne ya aliyekufa ni kumzika. Mwanadamu, jambo la nne ni kumzika. Wadhuuhu tahta atbaqi thara, ni kumtia mtu kwenye ardhi, ndiyo kazi ya nne. Ndugu Waislamu watukufu, na kuzika hawaziki wote. Unajua kuzika? Kuzika ni kitendo cha kumweka mtu kwenye mwanandani, hiyo ndo kuzika. Kuzika ni kumtia mtu fi lahdi, hiyo ndo kuzika. Na nyote mnajua mule kaburini huingia watu watatu, watano, wakizidi sana saba, na hata mmoja anatosha. Aya, wewe hukukosha, wewe hukuvika sanda, wewe hukuingia kuzika, na msibani umekuja kufanya nini? Yani kazi gani imekuleta msibani? Kwani hunaka fikratun sayia, pana watu mawazo yao kazi yake ni kwenda kufukia lile shimo baada ya maiti kuwekwa. Ndiyo fikra ya wengi. Kila mwenye akili timamu hapa atakubaliana nami, kitendo cha kuifukua kaburi, yaani kuichimba, na kitendo cha kuifukia, kazi rahisi ni ipi? Kazi rahisi ni kufukia au kuchimba? Bila ya shaka kuchimba ni kazi ngumu kuliko kufukia. Saa ya kuchimba wanakwenda watu wachache, na ukienda baadhi ya maeneo kaburi linachimbwa na watu watatu tu. Haiwezekani kazi ya watu wote iwe ni kufukia wakati kuichimba ni kazi ya watu wachache. Alal hakika, na kule kufukia sio kazi ya wote. Na nyie ni mashuhuda, tumezika sana. Pana watu kule msibani kwenyewe, kwenye maziko, ani fil makabir, kuna watu wakifika hawana habari hasa, wamepumzika chini ya miti, wanatia story, shimo linafukiwa huko, na ndio wengi wale unaoona pale wanagombeneana makulega, wachache, wengi wamekaa pembeni wanatia stori zao. Sasa msibani kimekuleta nini? Ayuhal ikhwa, umekuja kwenye ibada, watu washakosha hukuabudu, washamtia sanda, ibada hiyo hukufanya, wanamzika hufanyi. Umekuja msibani kufanyaje? Ulitakiwa usije. Kazi ya nne ni kumswalia maiti, ambayo ilikuwa ndiyo kazi ya tatu. Maiti anatakiwa kusaliwa. Sasa nikifika kwenye kumsalia ndipo mahala nataka nikueleze wewe kazi yako msibani ni kitu gani, na hayo ni maneno ya khutba yangu ya pili. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alqail minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah alqail taraktu fikum wa'idhaini natiqan wa samita amma an-natiqu fa kitabullah wa amma as-samitu falmautu. Amma ba'du, ikhwani al-kurama, watukufu wa Islam, umefika wakati kwenye khutba hii ya pili sasa ninakuambia kazi yako ukienda msibani ni mambo gani? Ukienda msibani kafanye hayo. Hayo ndo kazi yako. Mambo ya lazima, mambo yako wewe ya kufanya msibani mawili tu, hakikisha hayo unayafanya. La kwanza linaitwa taslia au atazia. Unatakiwa msibani ukifika uwaliwaze wafiwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametaka wafiwa waliwazwe. Kila alokwenda msibani awatafute wafiwa aende akawaliwaze. Lugha ya kuliwaza ni Kiswahili. Inawezekana kila mtu ana tafsiri yake hapa juu ya neno kuliwaza. Kumliwaza mtu ni kumpelekea jambo, liwe neno au kiwe kitu, yani fi'lun au kauli. Mpelekee jambo litakalopunguza huzuni yake, litakalopunguza masikitiko yake, umtoe kwenye hali moja umrudishe kwenye hali nyingine. Hii ndiyo kuliwaza maana yake. Ukienda msibani, kazi yako ya kwanza ni hiyo. Akifika mtu msibani, ahakikishe kawaona wafiwa walipokaa. Uende ukazungumze nao, uwaambie ndugu zangu, tumefiwa. Hamkufiwa peke yenu, tumefiwa sote. Huyo alokufa ni Muislamu mwenzetu, na Allah kasema Waislamu wote ni ndugu, tuvumilie sana. Hadhihi sunnatullahi ala khalqi, huu ndio utaratibu Allah kauweka duniani, tuishi na baadaye turudi kwake. Ye katangulia, sisi tuko nyuma yake. Tahadharini, msibani kuna mawili, kuna kukosa mpendwa wenu na kuna radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni msiyakose yote, msije mkamkosa ndugu yenu mkakosa na radhi za Mungu subhanahu wa ta'ala. Shukuruni, subirini, vumilieni ili mumkose mtu wenu tu, lakini mbaki na radhi za Mungu. Uwaliwaze hivyo wafiwa, ndio kazi iliyokupeleka msibani. Ayuha alahibba, wallahi alazim, kuna mtu anakwenda msibani mpaka anaondoka msibani hata wafiwa hawajui. Yani kaenda kilioni mpaka anatoka waliofiwa hawajui. Ina maana kazi yake ya kwanza kaikosa, hakuifanya. Na hii taslia, kuliwaza wafiwa, kunakuwa ni kwa maneno na kwa vitendo. Maneno ndiyo mfano kama niliyoyasema, vitendo ni kuwasaidia wafiwa, wasaidiwe. Uingie mfukoni sasa uwasaidie wafiwa. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, isna'u liali Ja'farin ta'ama fa innahu kad atahum ma yushghiluhum. Mtume alisema watengenezeeni jamaa zake Jaafari chakula. Alipokufa Jaafari Tayara, Mtume aliagiza wale wanaokuja kuomboleza wawatengenezee wafiwa chakula. Chakula hutengenezwa, wakatengenezewa wafiwa, kuwaliwaza wafiwa. Na zamani, watu wazima mko hapa, watu wazima wote mko hapa, mnajua misiba ya zamani. Wakati wenu ukitokea msiba hapa, pana watu upande wa huku huleta maji, wengine huleta kuni, wengine huleta kungu za ndizi, wengine hubeba unga wakaleta. Msibani kuna jaa vyakula wanaletewa wafiwa. Hiyo ndiyo kuwaliwaza. Mambo yamebadilika siku hizi, hawaliwazwi wafiwa, ila wafiwa wanawaliwaza waliokuja kuzika. Siku hizi mnaliwazwa nyie. Yaani mkifika ni kama kitiba, ni kama ada, mliokuja lazima mpikiwe chakula. Misiba mingi si haramishi, lakini hii haitakiwi kwa sababu chakula mtengeneze nyie, muwatengenezee wafiwa. Ndivyo alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu mmefika mbali zaidi, wako watu kwenye ubaya mmefika parefu. Akitokea mtu jirani kafariki, mtu humwambia mkewe, kuanzia leo siku tatu usipike mke wangu. Sasa nyumbani kwetu msipike, sisi tumeshafiwa, tunahamia msibani, faradhi yetu sie ni msibani. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Badala ya kwenda liwaza wafiwa, unakwenda kuliwazwa wewe.
Hatari yake nini? Hatari ya jambo hili ni mambo mawili. La kwanza, kizazi wanachozaliwa leo watazaliwa wanaamini kama msibani lazima papikwe chakula. Kuna kizazi kinajua hivyo leo, ili msiba uwe umefanyika kipikwe chakula, na hali ngumu za maisha mnazijua. Akifa mtu watu wanaanza kukopa vyakula madukani, wanapita kuomba masokoni. Mkiondoka nyie mliokuja, mnawaachia misiba miwili kwa wakati mmoja, msiba wa ndugu yao na msiba wa madeni ambao wamekulisheni nyie. Fattakullaha ibadallah, nendeni mkaliwaze wafiwa. Kuna mtu wakati mmoja nimemuona, nikaambiwa muone huyu, yani umetokea msiba pahala, amepita gengeni kanunua ndizi, amejiandaa kabisa, anakwenda msibani na ndizi zake mfukoni, anajua kheri zote zile. Unanunua ndizi kwenda msibani, anajitayarisha kwenda kula msibani. Kazi ya kwanza ya kwako msibani ni kuwaliwaza wafiwa, na wafiwa waliwazwe. Kama kuna chakula, nyie mliokuja tayarisheni nyie, changishaneni nyinyi, alafu muwapikie wafiwa. Sio wafiwa wachangishane kuwapikieni nyinyi, hii haitakiwi. Kazi ya pili msibani ni kumsalia maiti na kumwombea dua. Kinachokupeleka msibani ayuhal muslim ni kumliwaza mfiwa na kumwombea dua na kumsalia aliyefariki. Ajabu, hizi ndio kazi zinokimbiwa na wote. Yaani kazi ya kusalia ndo kazi yenu. Pakiwekwa jeneza hapa, watu wanakimbilia nje, hawasalii. Hawasalii maiti, na wengine majirani, wengine ndugu. Intabihu wastaikidhu ya ummata Muhammadin kama tadinu tudanu wa bilkaili alladhi takilu bihi ala nnas sayukalu bihi alaika. Kama unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa, kama unavyokopesha ndivyo utakavyolipwa. Kama hutaki kusalia wenzako, wallahi Mwenyezi Mungu atatengeneza mazingira utakufa mahali.